القائمات محمدا الوسيلة. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أمره ربه بالإخلاص له فقال: فاعبد الله مخلصا له الدين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المؤمنين المخلصين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake, masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Tunaendelea kumwomba Allah azza wa jal bimanni wa fadli wa karamihi wa tawfiqihi atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini. Hakika katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni pamoja na kumwomba Allah azza wa jalla akufikishe katika msimu huo salama salmini na akupe taufiki ya kufanya kheri ndani ya msimu wa kheri. Qala Yahya ibn Abi Kathir, wa kana min duaihim Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Anasema Yahya ibn Abi Kathir, na ilikuwa katika dua wanazoomba wema waliotangulia, Allahumma sallimna ila Ramadan, ewe Allah tufikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, wasallim lana Ramadan, na ulete salama kwetu mwezi wa Ramadhan, watasallamhu minna mutaqabbala, na yapokee kwa kuyakubali ya kheri tutakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ayuha almu'minuna ibadallah, hadithun mukhif, hadithi yenye kutisha. Shufayun al-Asbahi, mwanazuoni mkubwa huyu katika tabi'in, dakhala al-madinata yawman, siku moja aliingia katika mji wa Madina. Fa idha birajulin qad ijtama'a alayhi an-nas, akaona kuna mtu amezungukwa na watu, watu wengi wanamzunguka huyo mtu. Akawauliza watu, ni nani huyo ambaye amezungukwa? Faqalu innahu Abu Huraira, huyu aliyezungukwa ni Abu Huraira, sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal fadanawtu hatta qa'adtu bayna yadayhi wa huwa yuhaddithu an-nas, nikasogea kumsogelea Abu Huraira mpaka nikakaa mbele yake akiwa bado anaendelea kuzungumza na watu, kuwafunza watu, kuwapa watu sehemu katika mirath ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala falamma sakata wa khala, alipomaliza kuwazungumzisha watu Akabaki mwenyewe. Nikamwendea nikamwambia, anshuduka bihaqqin wa haqqin lama haddathtani hadithan sami'tahu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam aqalta wa alimta, na kuomba ewe Abu Huraira nisimulie hadithi moja nzito uliyowahi kuisikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo umeihifadhi, umeitia akilini na umeielewa vizuri. Faqala Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, la uhaddithannaka hadithan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam aqaltuhu wa alimtuhu, nitakuhadithia hadithi moja nzito niliwahi kuisikia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, nimeitia akilini, nimeizingatia, lakini pia nimeielewa. Abu Huraira kabla hajaanza kumsimulia, fanashagha nashghatan, akatoa pumzi nzito, ikawa ni sababu ya kuzimia. Jinsi hadithi ilivyokuwa nzito. Umepita muda, thumma afaq, akazinduka, akamwambia tena, nitakuhadithia hadithi aliyonihadithia Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya nyumba hii, na hakuwepo isipokuwa mimi na yeye. Kabla hajahadithia akazimia tena. Baada ya muda akazinduka, aliendelea kuzimia takriban mara tatu mpaka mara nne. Alipokaa sawa akamwambia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna Allah tabaraka wa taala yanzilu liyaqdiya baina alibadi yawm alqiyama, Allah azza wa jalla atateremka kwenye ardhi ya hukumu ili awahukumu waja wake siku ya Kiyama. Wa kullu ummatin jathia, na kwa uzito wa siku hiyo watu wote watakuwa wamepiga magoti wanasubiri hukumu ya Allah azza wa jalla. Fa awwalu man yud'u au man yud'a bihi, wa kwanza atakayeitwa ili ahukumiwe mbele ya watu ni hawa watu wa sampuli tatu: rajulun jamaa alquran, wa rajulun qutila fi sabilillah, wa rajulun kathiru almal. Wataitwa watu watatu wawe ndio wa kwanza kuhukumiwa. Wa kwanza ni mtu ambaye amehifadhi Quran, msomi mzuri wa Quran. Mtu wa pili, rajulun qutila fi sabilillah, ni mtu aliyeuliwa katika njia ya Allah azza wa jalla, fi sabili aljihad. Wa rajulun kathiru almal. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye alikuwa na mali nyingi sana katika hii dunia. Hii ni hadithi nzito na hii ni habari nzito anaisimulia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lianna dhahira haulai thalatha alkhairu wassalah, kwa sababu dhahiri ya hawa watatu ukisikia tu sifa zao, rajulun jamaa alquran, ni mtu wa kheri huyu, wa rajulun qutila fi sabilillah, ni mtu wa kheri, wa rajulun kathiru almal, mtu wa tatu ni mtu ambaye ana mali nyingi, tunamdhania pia kuwa alikuwa ni mtu wa kheri katika matumizi ya mali yake. Allah azza wa jalla atamsimamisha wa kwanza yule ambaye amekusanya na amehifadhi Qur'an na ni msomi mzuri. Fayaqulu Allahu lilqari, Allah atamwambia yule msomi wa Qur'an, atamwambia yule mwanazuoni, alam uallimka mimma anzaltu ala rasuli? Fayaqulu bala ya rabb. Allah atamuuliza, wewe ndio yule ambaye, au wewe si yule ambaye nimekufunza nikakupa elimu ya wahyi niliyompa mtume wangu? Yule bwana atasema ndiyo ya Allah, ni mimi umenifunza. Allah atamwambia na kumuuliza, famadha alimta fima ulimt, kwenye kile ulichofunzwa na elimu uliopewa umefanya kitu gani? Fayaqulu ya rabb kuntu aqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar, ewe Allah, elimu na Qur'ani ulionipa nilikuwa naifanyia kazi usiku kwa mchana. Kama ni usiku nitasimama kwenye qiyamul layl nasoma Qur'an, lakini mchana naishi maisha kwa mujibu wa Qur'an, nilikuwa ni mwema. Fayaqulu Allahu lahu kadhabta wa taqulu almalaikatu kadhabta, Allah atasema wewe ni muongo, na malaika pia watamwambia wewe ni muongo. Wayaqulu Allah, na Allah atamwambia bal fa'alta dhalik, Bali ulifanya hicho ulichofanya liyuqal inna fulanan qari, ili watu waseme kwamba fulani masha Allah msomi mzuri, anasoma vizuri Qur'an. Waqad qila dhalik, na hayo yote yameshasemwa, bimaana ushapata malipo yako katika dunia ulioishi. Kisha atasimamishwa mtu ambaye alikuwa na mali nyingi. Allah azza wa jalla atamuuliza, alam uwassi ilaik hatta lam ada'ka tahtaju ila ahad, hivi si wewe yule ambaye katika dunia nilikukunjulia katika mali mpaka ikafikia wakati huhitaji lolote kwa yoyote, unajitosheleza katika mali yako? Fayaqulu bala ya Rabb, huyo mtu atasema ndiyo ya Allah, ni mimi, umenifungulia katika dunia ukanimilikisha mali nyingi. Allah atamuuliza, uliifanyia nini mali niliyokupa? Famadha amilta fima ataituk, mali niliyokupa umeifanyia nini? Fayaqul, yule bwana atasema, ya Rabb, kuntu asilu rahim wa atasaddaq, ewe Allah, kupitia mali yangu nilikuwa na wajali ndugu zangu na nilikuwa natoa sana sadaka. Fayaqulu Allahu kadhabta wa taqulu almalaikatu kadhabt, Allah atamwambia wewe ni muongo, na malaika pia watamwambia umedanganya. Wayaqulu Allah, na Allah atamwambia bal fa'alta liyuqala innahu jawad waqad qila dhak, bali wewe ulifanya ili watu waseme kwamba fulani ni mtoaji sana, na watu wameshasema hayo ukiwa duniani. Kisha ataletwa mtu wa tatu, alladhi qutila fi sabilillah, ambaye aliuliwa katika njia ya Allah azza wa jalla. Allah atamsimamisha amama nnas, amuulize fima qutilt au fi madha qutilt, kitu gani kilifanya wewe uwawe? Fayaqulu umirtu biljihadi fi sabilik faqataltu hatta qutiltu, ya Allah, nimeamrishwa nipambane katika njia yako na nimepambana mpaka nikauawa, maana yake nimekufa shahidi. Fayaqulu Allah kadhabta wa taqulu almalaikatu kadhabta wa yaqulu Allah bal fa'alta liyuqala innahu jari au liyuqala inna fulanan jari wa qad qila dhak, bali wewe ulipigana tena kwa ushujaa ili watu waseme fulani masha Allah, tumpe makopa yake, shujaa sana, jasiri sana. Na watu hayo wameshayasema kwenye hivyo vita ulivyouawa. Qala Abu Huraira, thumma akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimankibi. Baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuyasema haya, akhadha bimankibi au birukbati, alishikilia ina mabega au magoti Aba Huraira, akamwambia ya Aba Huraira, ulaika thalatha awwalu khalqi llah alladhina tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama. Ewe Aba Huraira, hawa watu wa sampuli tatu ndio watu wa kwanza katika viumbe wa Allah azza wa jalla ambao watatumbukizwa motoni siku ya Kiyama. Ulaika thalatha, hawa watatu kina nani? Rajulun jamaa al-Quran wa rajulun qutila fi sabilillah wa rajulun kana kathira al-mal tasaddaqa bihi, na mtu ambaye alikuwa na mali nyingi ameitoa sadaka, mtu ambaye amepigana katika njia ya Allah kwa dhahiri yake, na mtu ambaye alikuwa ni msomi tunamuona kuwa ni mtu wa kheri. Anasema alayhi salatu wassalam, haulai thalatha au ulaika thalatha, hawa watu wa aina tatu, awwalu khalqillah, ndio watu wa kwanza katika viumbe wa Allah, ndio watu wa kwanza katika viumbe wa Allah, alladhina tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama, ambao watatumbukizwa, watakokewa moto siku ya Kiyama. Ni wangapi katika waovu tunaowatambua? Al-kuffar, al-mushrikun, al-munafiqun. Ina maana hawa watatu watawatangulia wote hawa katika kuingia motoni. Naam, ndio dhahiri ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ulaika thalatha awwalu khalqi llah alladhina tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama. Ayuha almuslimun ibadallah, haqqan innahu hadithun mukhif, hakika hadithi hii ni hadithi yenye kutisha. Hebu mimi na wewe wa kawaida tujitathmini katika kheri zetu, amali zetu na matendo yetu. Ni lipi kubwa la kheri ulilofanya ambalo unatarajia labda Itakuwa sababu ya kukuokoa baada ya rahma ya Allah azza wa jalla na adhabu ya moto siku ya Kiyama. Huenda ukitafuta sana ni hizi swala tano ambazo tunaziswali kwa kuungaunga. Huenda ukitafuta sana ni zile sadaka mbili tatu ambazo unazitoa na Allah ndiye anayejua unatoa kwa nia gani. Bali tukijitathmini katika matendo yetu na matendo ya hawa watatu waliotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ni watu ambao wametangulia sana katika kheri. Muangalie huyo kwanza, alladhi jamaa alquran, ambaye ameikusanya Quran. Watu jinsi walivyokuwa wanampa heshima kwenye swala zao, wanamtanguliza kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah. Panapokuwa na jambo wanatangulizwa kwa sababu amehifadhi Quran. Panapokuwa na mzozo anasikilizwa kwa sababu ameibeba Quran. Watu wanampa heshima kila wanapokutana naye kwa kuifanyia kazi. Kadhalika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna min ijlali llahi tabaraka wa taala ikrama dhi shaybati almuslim wa hamil alquran ghaira alghali fihi waljafi anhu wa ikrama dhi sultani almuqsit. Hakika katika yale yanayoingia kwenye kumtukuza na kumheshimu Allah azza wa jalla ni kuwatukuza na kuwaheshimu hawa watatu. Katika hawa watatu akasema alayhi salatu wassalam, wa hamil alquran, na kumheshimu pia mtu aliyeibeba Quran. Huenda huyu aliyeibeba Quran watu walikuwa wanapata ladha wanaposwali nyuma yake, wanahama naye anapohama. Tarawehe mwaka huu wataswalisha wapi? Wako naye. Tahajjudi yuko msikiti gani? Wako naye. Wanasikia raha wanaposikia kisomo chake, bali wanasikia raha wanapomuona. Naam, alikuwa anastahiki hilo, maana amekibeba kitabu cha Allah azza wa jalla. Lakini unakuja kushangaa baadhi ya hao siku ya Kiyama wanakuja kuumbuliwa mbele ya waja wote. Allah anawaambia yote haya mlioyafanya ilikuwa ni uongo. Uongo wao uko wapi? Lakini mwangalie mtu wa pili ambaye alikuwa na mali nyingi na alikuwa anajitolea katika njia ya Allah azza wa jalla. Watu wakawa wanamsema vizuri, wanamuombea ya kheri, wanamtaja kwa wema kwamba ukienda kwa fulani hawezi kuacha kukusaidia. Akiwa na kingi atakupa kingi, akiwa na kidogo atakupa kwa kadri alivyojaaliwa, lakini fulani hutoki kapa. Huenda huyu ni katika watu wa kheri, na tunamuomba Allah amkubalie sadaka zake, amuingize peponi. Watu wanamtaja kwa kheri, jinsi alivyokuwa mwepesi wa kunyoosha mkono. Lakini wa aina hiyo watapatikana wale ambao Allah azza wa jalla atawaambia siku ya Kiyama, mmedanganya, ingieni motoni. Mwangalie na huyu watatu, alladhi qatala fi sabilillah, ambaye alikuwa anapambana katika njia ya Allah azza wa jalla. Ni nini hicho? Innahu aljihad fi sabilillah. Hiyo ilikuwa ni jihad katika njia ya Allah azza wa jalla, fima yabdu linnas. Waljihad min ajalli at-ta'at wa a'zami al-qurbat, na jihad ni katika taa za juu na ibada zenye fadhila kubwa. Yudhkar anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasimuliwa kuwa kuna mtu mmoja alimwendea Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu wajadtu thawaba almujahidin. Ewe Mtume wa Allah, nieleze ibada ambayo nikiifanya nitapata thawabu za wale ambao wanapigana jihad katika njia ya Allah. Bwana Mtume akamwambia, unaweza kuswali daima dawama bila ya kuchoka, kusimama usiku bila ya kuacha? Akasema, ya Rasulullah, afya yangu ni dhaifu, yote hayo siyawezi. Akasema alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hata ungeweza kuyafanya hayo au hata ungeweza kuyaendea hayo, lam tablugh ajra almujahidin, usingeweza kufikia malipo ya mujahidin. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ni sehemu ya malipo adhim aliyotaja Allah azza wa jalla atakayoyapata almujahidin. Kumbe wapo miongoni mwao Watakaosimamishwa mbele ya Allah, Allah atawaambia kadhabta, yote uliokuwa unafanya ni uongo. Na malaika watasapoti wamwambie kadhabta, umedanganya katika maelezo uliyompa Allah azza wa jalla. Hivi huyu aliyekusanya Qur'an alalim, na huyu aliyekuwa anatoa katika njia za kheri, na huyu aliyepigana katika jihadi mpaka akauawa, wote wameambiwa mmedanganya. Wamedanganya kwenye nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ilayhi wahdahu turfa'u al-aydi bil hajat wa tajibu lahu at-ta'at wal qurbat. Ahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi yamla'u al-arda was-samawat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala bil ayati al-wadihat. Sallallahu alayhi wa ala alihi al-hudat wa ashabihi al-udul al-thiqat wa man tabi'ahum bi ihsanin ila ma ba'da al-mamat. Ibadallah, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Falaqad faza almuttaqun, hakika watakaofaulu fi dunya wal akhirah ni wale watakaojipamba na sifa ya ucha Mungu. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atauingia moto kwa kupita juu ya sirat. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, watakaosalimika na kuokoka ni wale waliokuwa wanamcha Allah azza wa jalla. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, na madhalimu waliomkosea Allah azza wa jalla watatabika na mwisho wa siku wataporomoka. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na vazi la uchamungu, atuokoe, atulinde na adhabu ya moto, aturidhie, ili pepo iwe ndiyo mashukio yetu na makazi yetu. Ayuha almuslimun ibadallah, hakika ukiangalia kwenye hawa watatu waliotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walichokikosa mpaka Allah akawaambia mmedanganya, na malaika wakasapoti kuwaambia mmedanganya, innahu al-ikhlas. Kitu pekee walichokikosa ni ikhlas. Wameyafanya makubwa walioyafanya, lakini hawajayafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Huyu msomi aliyekuwa anasifika, anaonekana ni mtu wa kheri, alichokikosa haya yote aliyokuwa anayafanya, hakuwa anatafuta radhi za Allah azza wa jalla, bali alikuwa anatafuta kutajwa vizuri na waja. Ikawa ni sababu ya kubatilika yote aliyoyafanya, akakosa malipo yaliyokuwa yanatarajiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Fadalla hadha ala ahmiyati tashihi an-niyya wal ikhlas. Hii ikawa inatufunza funzo kubwa, mtu siku zote aikague nia yake. Kheri yoyote ambayo unataka kuifanya, je, ni kwa ajili ya Allah? Je, unatafuta radhi za Allah? Farubba mri'in ata salihan au khaira wa huwa la yuridu wajha Allah, huenda mtu akafanya kheri au jambo jema lililokuwa kubwa, ili hali hana ikhlas. Lengo lake si kutafuta radhi za Allah azza wa jalla, anatafuta kusemwa vizuri na watu. Ikawa kauli nzuri atakazosifiwa na watu ndio mwisho wa ujira wake siku ya Kiyama, akaangulia au akaangukia patupu, iyadhan billahi min dhalik. Tujitathmini katika kheri tunazozifanya na tuzikague sana nia zetu. Unapoona nia inakutoa kwamba kauli za watu ndio zinakushajiisha kufanya kheri, na unapokuwa na watu unashajiika kufanya kheri, lakini unapokuwa mwenyewe unakuwa mvivu. Iangalie nafsi yako na iulize nafsi yako, ya nafsi, ewe nafsi yangu, unataka nini katika hizi kheri? Je, unataka ridha Allah au ridha nas? Unataka radhi za Allah au unataka radhi za watu? Qala Sufyan Ibn Sa'id al-Thawri alayhi rahmatullahi ta'ala, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, Sijawahi kupambana na kitu ambacho kimenisumbua sana kushinda nilivyopambana na nia yangu. Kwa nini? Anasema mara nyingi nia yangu huwa inaachana. Huenda naanza kufanya kheri kwa ajili ya Allah, lakini baadaye najikuta nimebadilika kutoka kwenye kheri, natafuta sifa za watu, natafuta maneno ya watu. Tuziangalie nia zetu. Hakika nia yako ndiyo ambayo inatengeneza thamani katika matendo yako. Nia yako unapoitakasa ndiyo sababu ya kupata malipo makubwa yanayotarajiwa kulipwa na kutolewa na Allah Azza wa Jalla. Ni wangapi tumewahi kuwasikia wamefanya kheri kubwa, tukadhania kwamba wanataka radhi za Allah Azza wa Jalla, na tukaendelea kudhania hivyo, lakini mwisho linaweza likamtoka mtu neno ukastaajabu, huyu kweli alikuwa na ikhlas, pamoja na kuwa ajuaye nia ni Allah Azza wa Jalla, lakini maneno yanatia wasiwasi, huyu kweli alikuwa na ikhlasi au kuna jambo lake alikuwa analitafuta? Kuna watu fulani waliwahi kufanya kheri fulani, tena kheri kubwa ya mamilioni. Imefika wakati watu wamekuja kuzindua ile kheri, msikiti au mfano wake. Kwenye yale maneno mawili matatu, ikafika wakati wa kutoa shukrani kwa wale waliochangia kwenye ule mradi. Ikatajwa orodha kwamba tunajishukuru kundi fulani limechangia, Allah walipe kila la kheri. Tunamshukuru na fulani amechangia, Allah amlipe kila la kheri. Wametajwa waliotajwa, wale waliotoa milioni kadhaa hawakutajwa. Baada ya shughuli ilikuwa kesi kwamba sisi tunaamini katika watu waliotoa kingi ni pamoja na sisi, mbona hamkututaja? Mlikuwa na nia gani nyinyi? Hili ni swali huenda na wewe ulishawahi kuuliza kwamba kuna msikiti fulani mimi ndo nalipa umeme, lakini wale jamaa hawajawahi kunishukuru hata siku moja. Kuna msikiti fulani mimi ndo nalipa imamu, lakini kama vile hawana habari na mimi. Sijui kuna madrasa fulani mimi nadhamini kitu fulani, hawanitambui. Inakutosha wewe kutambuliwa na nani? Na Allah Azza wa Jalla. Bali huenda kheri yako ipo katika wewe kutokutajwa. Na siku zote ukiwa unapenda sifa za watu, ni hatua ambayo unatakiwa uikague nafsi yako, uiangalie nafsi yako, huenda ikawa inakupeleka sipo. Pambana na nia yako ili urudi katika mstari wa sawa wa ikhlas. Mfano mmoja wa mmoja katika wema aliyotangulia, na huenda huo ukawa ni mfano wa mtu aliyekuwa na ikhlas. 40 sana, miaka 40. Hii habari ameitaja Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif. 40 sana, miaka 40 anafunga funga ya sunna na mke wake hajui, na watu anaofanya nao kazi ofisini pia hawajui. Unaweza ukashangaa huyu alikuwa anafuturu wapi? Miaka 40 anafunga Alhamis, anafunga Jumatatu, anafunga ayyamul bidh, siku nyeupe. La taarifu zawjatu, mke wake hana habari. Hivi mke wako akijua kwamba wewe umefunga ni ria, utamwambia ili akuandalie iftari, sio kwamba unatangaza ibada yako. Lakini jinsi ikhlasi ilivyofikia kilele cha juu, miaka 40 anafunga sunna, mke wake hana habari. Alikuwa anafanya nini? Asubuhi anaandaliwa chai nyumbani kama kawaida, anamwambia mke wake zile siku alizofunga, leo nawahi kazini, niekee take away. Anafungiwa kama kwenye kichupa, kama ni mikate kitu gani, anaekewa, anabeba kwenye mfuko, anaenda kazini. Akifika kazini anawaambia nimekunywa chai nyumbani, hii nimewaletea nyinyi, kunyweni. Kwa hiyo mke anajua chai itanywiwa kazini. Akifika kazini wenzake wanajua huyu bwana amekunywa chai wapi? Nyumbani. 40 sana. Walikuja kujua baada ya huyu bwana kufariki, ndio siri zikaanza kufichuka. Zainul Abidin, taarifuna qissatahu wa khabarahu, miaka kadhaa, familia kadhaa anazihudumia yale mahitaji ya msingi, vyakula na mfano wake. Na miaka yote hiyo hizo familia hazijui zinahudumiwa na nani. Alikuwa anakuja usiku, anagonga mlango, anaacha mzigo pale, kama ni ngano, kama mchele, kama unga, kama sukari, kutosha siku kadhaa anawachia. Wakifungua mlango, ilikuwa ni zama za kheri, mtu anachukua mzigo anaweka ndani, anatumia. Miaka kadhaa, familia kadhaa, amekufa Zainul Abidin.
Wale waliokuwa wanamuosha wakaona kuna kovu hapa kwenye bega lake, yani kumeota sugu ambazo wanakuwa nazo wale wanaobeba mizigo. Wakashangaa, Zainul Abidin ni mtu wa kheri, ni mtu wa taa, ni mtu wa ibada, hakuwa mbeba mizigo huyu, anatoa wapi hii alama? Lakini baada ya muda watu wakaja kuunganisha picha. Zile familia ambazo zilikuwa zinapata huduma, huduma zile zilikatika. Hii kheri alikuwa anaijua yeye mwenyewe tu, siri yake baina yake na Allah. Hata watu wake wa karibu walikuwa hawajui, hata watu wake wa karibu walikuwa hawana habari. Kwa hiyo amekufa, kimepita kile kipindi ambacho watu walikuwa wanapata huduma. Kwa mara ya kwanza kapa, kwa mara ya pili kapa, kwa mara ya tatu kapa. Watu wakaanza kusema, ana wiki tatu nyuma hivi ilikuwa kila wiki inapata kamzigo, lakini muda sasa hamna kitu. Wa kwanza kaanza kusema, mwingine kadandia. Wenyewe waliokuwa wanasaidiwa pia walikuwa hawajuani. Hata mimi bana nilikuwa napata hiyo huduma, lakini kweli wiki ya tatu hamna kitu. Hata mimi, hata mimi, hata mimi. Kuunganisha ile picha wakaona, ala, mbona hii inaendana na kifo cha Zainul Abidin. Tangu walipokufa hizi huduma zimesimama, ndio wakajua kwamba Zainul Abidin ndiye aliyekuwa anawahudumia, wakiunganisha na ile sugu iliyokuwa imeonekana kwenye bega lake. Na naam, alikuwa ni yeye, maana alikuwa ni mwema, alikuwa mwingi wa ihsan, hakuwa anajua neno hapana au neno staki pale anapoombwa kitu ambacho anacho. Nini maana haya maneno? Tunayataja haya yote haya ili kuhimizana juu ya ikhlas na kutakasa nia, isije na sisi pamoja na kheri zetu ndogo ndogo hizi ambazo tunatarajia kwa rahma za Allah atatuhurumia, ataturidhia, atatuingiza peponi, atatuokoa na moto, tusije tukawa ni miongoni mwa hawa aina tatu ambao Allah atawaambia ulifanya ulichofanya, lakini hukufanya kwa ajili yangu. Ulikuwa unatafuta sifa za watu na watu wamekusifia, ushaondoka na malipo yako. Muawiya ibn Abi Sufyan, tumalizie kwa hili. Hadithi hii anayosimulia Shufai al-Asbahi rahimahullahu ta'ala, baada ya kuisikia kwa Abu Huraira akaenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, fahadathahu bilhadithi an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, akamsimulia hii hadithi kutoka kwa Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Akasema Muawiya ibn Abi Sufyan, in kana fu'ila bihaulai hadha fakaifa biman baqiya minan nas, ikiwa hawa watu wanaonekana kuwa ni watu wa kheri wamefanyiwa haya, sisi wengine tutafanyiwa nini siku ya Kiyama? Thumma baka bukaan shadidan hatta dhananna annahu halik. Wanasema waliokuwepo, Muawiya ibn Abi Sufyan, hii hadithi ilimliza, ilimtoa machozi, akazimia mpaka watu wakahisi amekufa. Falamma afaq, alipozinduka akasema sadaqa Allah wa sadaqa Rasulullah, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Akasema maneno haya Allah azza wa jalla yanaendana sawa na hadithi hii ulionisimulia ya Mtume alayhi salatu wassalam, sadaqa Allahu wa rasuluhu, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yoyote ambaye atafanya kheri lakini lengo lake ni kuitafuta dunia na mapambo ya dunia, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawakamilishia malipo ya matendo yao katika dunia na wala hawatapunguziwa. Kama ulikuwa unataka sifa utasifiwa, kama ulikuwa unataka utajwe vizuri utatajwa, ndio malipo yako. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, watu hao ndio watu ambao siku ya kiyama hawatakuwa na malipo isipokuwa moto. Naudhu billahi minan nar. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, yatakuwa yamebatilika wale au yale walioyafanya, wamekosa malipo mbele ya Allah ya yale mema waliokuwa wanayafanya katika hii dunia. Tunamwomba Allah azza wa jalla azitakase nia zetu, atupambe kwa ikhlas, atupokelee kheri zetu hata kama ni ndogo, azilee, azibariki, akatupe malipo makubwa kwa ihsani yake na wema wake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ruddana ila al-haqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila al-haqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila al-haqqi raddan jamila. Allahumma zayyinna bi zinati al-ikhlas. جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم باعد بيننا وبين العجب والكبر والرياء كما باعدت بين المشرق والمغرب يا ذا الجلال والإكرام يا ذا القوة المتين. تقبل دعاءنا ولا تردنا خائبين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.